Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la Mungu, basi hubadilika kwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول فضائل مكة والمدينة. Ama anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia utukufu wa Makka na Madina. Naam, utukufu wa miji miwili mitukufu na mitakatifu. Naam, innana alyawma sanaishu ma haramaini sharifaini. Naam, leo sisi tutaishi na misikiti miwili mitukufu duniani, miji miwili mitukufu duniani. Naam, maa athari albuqai fi hadha alam wa fi hadhihi dunya. Tutaishi na viwanja vitukufu vitakatifu katika ardhi hii, katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Maa qiblati lislami walmuslimin, tutaishi na kibla cha Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Maa manbai lislami wa mahbati lwahyi, leo tutaishi na chimbuko wa Uislamu na machimbuko wa Uislamu na chimbuko la wahyi, pahala senta kuu katika ulimwengu huu ambapo wahyi ulikuwa ukiteremkia, kituo kikuu duniani, mkuu wa malaika, safirul anbiyai wa kabiru umanai wahyi samai Jibril alayhi salatu wassalam. Kile kituo cha kwanza, senta, markaz ya mkuu wa malaika Jibril, balozi wa mitume na manabii katikati ya dunia, opposite kabisa kabisa na Baitul Ma'mur, Al-Kaaba ya mbingu ya sita, huko katika viwanja vitakatifu vya Makka na Madina. Naam, sanaishu maa biladi al-Mustafa, tutaishi na miji Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alladhi wulida biha wa tufiya biha sallallahu alayhi wasallam. Mji wa kwanza ni ule ambao amezaliwa ndani yake, kitovu chake kimezikwa ndani yake, nako ni Makka. Na mji wa pili mwili wake mtukufu umehifadhiwa mule ndani na kuzikwa ni mji wa Madina. Makka wal Madina harasahum Allah ta'ala min kulli makruhin. Tutaishi na Makka na Madina, tunamwomba Allah aendelee kuvilinda na kuvikinga na kuvihifadhi kutokana na vitimbi na hikdi na husda za wenye chuki na adui dhidi ya Uislamu na Waislamu katika ulimwengu huu.
Ikhwata al-Islami wal iman, ولكي نفهم ونستفيد من هذه الخطبة اسمحوا لي أن أنتقل بحضراتكم من هنا من مسجد الإحسان في فيتناري إلى هناك حيث مكة والمدينة حرسهم الله جل في علاه. Ndugu zangu Waislamu, ili upate kuona picha halisi kwa macho yako, ili uweze kuwa na mimi mtaa hadi mtaa, eneo baada ya eneo, mji baada ya mji, katika miji hii miwili mitukufu, basi kwa ruhusa yenu mkubali kusafiri na mimi kutoka katika msikiti huu Masjidul Ihsani hapa Tenari kuelekea katika msikiti wa kwanza kabisa kuwekwa kwa ajili ya watu duniani, Makka na Madina. Hebu twendeni jamani, twendeni muda japo angalau, twendeni tukatazame kuna nini, ili mupate kuielewa vizuri khutba hii ya leo. Naamini waumini wa vetenari wako tayari sasa kusafiri na mimi kutoka hapa kuelekea kule, wa maa aljanahi sur'a, na haraka kabisa hivi sasa. Wa hana alana fi Makkata, tayari sisi tumeshafika katika mji wa Makka. Ikiwa bado utahisabu Dar es Salaam, Tanzania, vetenari, Temeke, ujue kwamba umeachwa katika mataa, hutoelewa yale ambayo leo yatasemwa biidhni Maula jalla fi ula. Ilu Makka wa hurmatuha, fadhila na utukufu wa Makka pamoja na msikiti wa Makka. Ndugu yangu Muislam, tunapozungumzia Makka, kama walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu, Makka hivi sasa imepanuka, imekuwa kubwa tofauti na vile alivyoiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haina maana Makka yote kila unapokanyaga ni pahala patukufu au patakatifu, bali ni eneo ambalo lililopo msikiti mkuu wa Makka na pembezoni takriban miaka maalum ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea. Utukufu wa kwanza kabisa wa jiji hili la Makka, mji ambao Qur'ani umeita ni mama wa miji, litundhira umma alqura wa man hawlaha, umetumwa wewe Muhammad ili kuwaonya wanaoishi ndani ya Makka, mji wa mama wa miji yote na miji mingine izunguka Makka. Kwa kuwa Makka ni mama ya miji yote, hii ina maana Makka ndiyo senta ya dunia hii. Hata kijiografia wasiokuwa Waislamu pia wanathibitisha Makka ilivyokaa, imekaa kiutamu kweli kweli, imekaa pahala pazuri katika ulimwengu huu, na opposite kabisa na Makka na Al-Kaaba iliyopo mbinguni inaitwa Baitul Ma'mur katika ile mbingu ya sita. Angalia, awwalu baitin wudi'a linnas, ndani ya Makka kuna nyumba ya kale, nyumba kongwe kabisa ambayo imewekwa kwa ajili ya watu kwenda kukidhi haja zao mbalimbali, kwenda kumwabudu Allah, kwenda kumnyenyekea Allah. Hawa wamekaa itikafu mbalimbali, wengine wanafanya tawafu kuizunguka nyumba ya kale, wengine wapo katika mlima wa Safa na Marwa wanakimbia mara saba kutekeleza maagizo ya Allah na kutimiza sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam na sunna ya kiongozi wa mitume na manabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Qur'ani inasemaje katika sura ya 3 Ali Imran aya ya 96 97. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim. Hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada mbalimbali humo ndani yake ni ile iliyopo Bakka. Miongoni mwa majina yake Makka kwa M kwa Mim na Bakka kwa B kwa B, Bakka au Makka. Kama vile Madina kabla ya hapo ilikuwa ikiitwa Yathrib, kama ilivyokuja katika suratu Al-Ahzab sura ya 33 ilikuwa ikiitwa Yathrib. Mtume akaita majina mbalimbali, miongoni mwa majina hayo Al-Madina. Na Makka inaitwa Makka kwa mim na inaitwa Bakka kwa mim, yote ina maana hiyo hiyo. Nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada mbalimbali mule ndani ni ile iliyopo Makka, mubarakan, nyumba iliyobarikiwa, wahudan, na ni uongofu, uongozi, uongofu na kiongozi kinachoongoza ulimwengu mzima. Kiongozi cha ulimwengu mzima ni nyumba ya Makka. Uongofu wa ulimwengu mzima ni nyumba ya Makka al-Kaaba. Na hivi punde mtasikia Allah anasemaje. Kumbe nyumba ya kale al-Kaaba inatatua matatizo ya watu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kama nyumba ile, kitendo cha watu kwenda kukanyaga na kumwomba Allah inakuwa ni sababu mojawapo ya wao kutatuliwa mambo yao na mambo yao kusimama na kunyoka vilivyo vile wanavyotarajia wao. Kisha Allah akasema fihi, ndani ya nyumba ile, ayatun bayinatun, ndani yake kuna alama zilizo wazi kabisa zinazoonyesha kuwepo kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Naam, faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-lahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Wapi utakwenda katika ulimwengu huu kama una akili timamu zilizokamilika? Popote utakapokanyaga utaona ishara zilizo wazi, alama zilizo wazi, aya zilizo wazi zinazoonyesha kuwepo kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah jalla fi ula. Sasa Allah anasema anayetaka kujua ishara zake, alama zake, dalili zake, ubingwa wake, kuwepo kwake, maajabu yake, miujiza yake, na aende, naam, aende akazuru nyumba ya kale iliyopo mji wa imani na wa amani, Makkatul Mukarrama. Ndani yake kuna alama zilizo wazi na ishara zilizo wazi. Angalia, akataja miongoni mwa alama hizo akasema maqamu Ibrahim. Kuna maqamu Ibrahim. Maqam manake pale alipokuwa akisimama Nabii Ibrahim. Kumbuka ya kuwa nyumba imeitwa nyumba kongwe na nyumba ya kale kwa sababu japo zimekuja kauli zaidi ya 4 au 5 za wanawachuoni wakati gani na kipindi gani Al-Kaaba imejengwa na nyumba ile imejengwa, lakini kauli inayoonyesha ina nguvu, nyumba ni ya kale tokea zama za Adam, imejengwa na Malaikatu Rahman alayhimu salatu wassalam. Ibrahim alikuja kurenew Ujenzi wa nyumba ile kama Qur'ani ilivyosema, wa yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbukeni Ibrahim aliponyanyua nguzo, msingi, alipoimarisha wa nyumba ya kale, yeye na mwanaye Ismail, pale alipokisimama wakati anajenga, nyayo zikahifadhiwa na bingwa wa mabingwa, ikawekwa kama ishara. Na wallahi wote waliokwenda Makka, labda awe kipofu, ameona unyayo wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nani alihifadhi mpaka hivi leo ikawa alama na ishara kwa wenye akili? Jawabu ni yule bingwa wa mabingwa, Allah jalla fi ula. Katika misikiti mikubwa kabisa duniani, mikubwa, mitukufu, mitakatifu, misikiti ya kimataifa, misikiti yenye hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuzidiana, msikiti huu ni nambari moja, utake usitake, na wenye wivu wajinyonge, na wasiokuwa Waislamu wafilie mbali kabisa kutokana na wivu wao huo. Msikiti ambao una uwezo wa kukusanya kwa mwaka zaidi ya Waislamu milioni 4. Hakuna kiwanja wala ukumbi wala hata popote duniani penye uwezo wa kukusanya watu zaidi ya milioni 4 isipokuwa katika msikiti ule wa kale kule Makka na kule Madina. Vinginevyo, wapenzi wa Messi, niambieni kiwanja gani duniani cha mpira ambacho kinaweza kukusanya watu milioni 4? Niambieni kiwanja gani cha siasa ambacho kinaweza kukusanya zaidi ya watu milioni 1? Niambieni masharobaro, ukumbi gani wa kihabithi wa kimuziki wenye uwezo wa kukusanya watu kama msikiti wa Makka ulivyokuwa na uwezo wa kukusanya watu zaidi ya milioni kadhaa? Sasa sikiliza hadithi ya ajabu, tega masikio apata habari hizi. Kumbuka ya kuwa uko Makka na mimi, ukisema veterinari, hakika leo umepitwa na khutba. Hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi ra'ati nahar, ni hadithi Abu Dharr al-Ghifari alipoulizwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an awwali masjidin wudi', aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni msikiti gani wa kwanza kuwekwa kwa ajili ya watu? Akasema Almasjidul Haram, msikiti mtukufu uliopo Makka. Na neno la haram ina maana mbili, haram ya kwamba haifai, na kuna haramu ya kuonyesha namna msikiti ulivyo mtukufu kabisa. Kuna mtu siku moja akaniuliza, kwa nini msikiti wa Makka unaitwa Masjidul Haram? Ina maana ni msikiti wa haramu? Nikamwambia hapana, hii lugha ni pana, na hii lugha ina maana kubwa. Hii lugha neno moja inaweza ikawa na maana zaidi ya kadhaa. Moja ya maana ya neno la haram ni kitu kitukufu, na ukaitwa Masjidul Haram ina maana ya kuwa msikiti ambao haramu kabisa, acha ndani yake, acha pembezoni mwake, hata karibu yake kufanya kitu ambacho hakistahili kufanywa. Haram kukata miti yake, haram kuwinda mnyama wake, haram kumkanyaga sisimizi wake, haram kumteka hata njiwa wake, hata yule mnyama anayeruhusiwa ruhusiwi kumkamata pembezoni na karibu ndani ya mipaka msikiti ule. Na ndio maana ikaitwa Masjidul Haram, msikiti ambao ni haramu kufanya chochote kile kwa ajili ya utukufu wake, hata kupigana vita. Mtume alipigana mara moja, alisema kwa sababu nimechokozwa karibu na msikiti ule, na kuanzia hapo utaendelea kuwa haramu mapigano, mizozo, vurugu, mjadala, chochote hakitakiwi, acha ndani yake na pembezoni mwake, hata katika maeneo yaliyopo ndani ya mipaka yake. Mtume anasema ni msikiti wa kwanza kujengwa. Kisha akaulizwa thumma ai, kisha ni upi wa pili kufuatilia kwa kujengwa? Akasema Almasjidul Aqsa, msikiti uliopo Palestine ambao uko katika chini ya ngedere na nguruwe. Kisha Mtume akaulizwa kam bainahuma, muda gani umepita ujenzi baina ya msikiti huu na msikiti huu? Yani baada kujengwa msikiti wa Makka, ule wa Palestine Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, wakati gani umejengwa? Mtume akasema 40 sanatan, baina yao kulikwepo miaka 40. Ule ulio mkongwe ulioanza kujengwa ni msikiti wa Makka, baada ya miaka 40 ndipo msikiti wa Palestine Masjidul Aqsa au Baitul Maqdis ikaja kujengwa baada ya miaka 40. Ndugu yangu Muislam, katika sura Hajj kuonyesha ukongwe na ukale wa nyumba hiyo, Allah anasema wal yatawafu bil baitil atiq, na waambie watufu katika nyumba ya kale, nyumba ambayo ya maajabu. Hivi hapa tulipo hakuna ibada ya hija, lakini ukienda au ukajaliwa kuona live msikiti ule hapa ulipo, wallahi haujawahi kutokea ukawa ni mtupu. Lazima utakuta viumbe wa Allah wa kila ya aina, kila sampuli ya viumbe bado wanaizunguka, si asubuhi, si mchana, si jioni, masaa 24 nyumba ile inazungukwa. Acha hawa viumbe wanaonekana kwa macho, bali wasioonekana kwa macho ni wengi mno kuliko hawa wanaonekana kwa macho. Angalia Allah anasemaje katika Suratul Maida, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas, na Allah amefanya al-Kaaba, nyumba ya al-Kaaba ameifanya kuwa tengenezo la mambo na maisha ya watu. Ukitaka kunyokewa, kutengenezekewa na mambo yako, kimbia nenda kambembeleze mkuu wa wakuu duniani, bingwa wa mabingwa, asiyelala wala asiyesinzia wala asiyeghafilika na kusahau, kamwendee katika nyumba yake ya kwanza, alafu uanguke kifudifudi, usujudu, umwambie leo niko pahala patukufu, hakuna sehemu tukufu zaidi ya sehemu hii. Hebu nisikilize ewe Allah, na utaona utakavyonyokewa na mambo yako. Suluhisho ni kwenda kwa Allah huko huko. Suluhisho si kufunga makontena kutoka Hong Kong au kutoka wapi. Hata kama utamfanyaje, kama huna nia njema, hutaki kwenda kujitakasa, kutumia kwa nyumba ile, bado mambo yako yatakuwa yanapinda tu. Ikhwata alislami wal iman, miongoni mwa utukufu wa Makkah na msikiti wa Makkah, anna Allah ja'alaha haraman amina, kwamba Allah ameijalia kuwa pahala patukufu zaidi kuliko pahala pote duniani. Na sio hivyo tu, ni pahala pa amani. Ukishakanyaga tu mji wa Makkah na wa Madina hasa, utahisi amani, utahisi upo katika dunia ya ajabu, utatamani uendelee kuishi pale. Ukirudi huku ndo kabisa utakumbuka masiku uliyoyatumia katika mji wa Makka na katika mji wa Madina. Angalia Allah anasemaje katika Suratu Namli aya ya 91, innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi haramaha, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimeamrishwa kumwabudu Mungu wa mji ule ambao ameutukuza na kuupandisha na kuupa hadhi yeye mwenyewe. Hapa tunapata jibu kwa wale wasiokuwa na maarifa, kwa wale wasiojua chochote katika Uislamu, hasa maadui wa Uislamu. Wajue wazi kabisa Waislamu wanapofunga safari kutoka katika maeneo yao wakaenda katika mji mtukufu wa Makka, hakuna wanayemwabudia wala kumsujudia hata mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na utukufu wake, pamoja na uzito wake, pamoja na fadhila zake, Waislamu hawaruhusiwi hata kumwomba shida hata moja. Anastahili kuombwa ni Allah, anastahili kutegemewa ni Allah, anastahili kuelekewa ni Allah. Hata yeye katika sura hii anasema, anaambiwa waambie, nimeamrishwa mimi kumwabudu Mungu wa yule wa nyumba ambayo yeye ameitukuza. Katika suratu Quraish, falyabudu rabba hadha albayt, waambie wamwabudu Mungu wa nyumba ile, sio waiabudu nyumba. Sisi hatuabudu nyumba, sisi tunamwabudu Mungu wa nyumba ile. Kama ambavyo haturuhusiwi akina baba kusalia katika majumba yetu sala zote, tunaambiwa tusali katika misikiti. Haina maana kwamba sisi tunaabudia misikiti, sisi tunamwabudia Allah. Na katika taratibu za Uislamu, kila pahala pana, kila sehemu, kila kitu pana utaratibu katika Uislamu. Hata Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa akienda katika mlima wa Sinai. Kwa nini asimwabudie Allah kila pahala? Akaambiwa vua viatu vyako, upo pahala patukufu patakatifu. Kwa nini asimwombe Allah katika nyumba yake? Hata Nabiyullahi Isa alayhi salam, ambaye kwa upande mwingine wanamuita Yesu, pia alikuwa akienda maeneo maalum milimani kumwomba Allah, na alikuwa hamwombi Allah popote pale, au ibada zake maalum alikuwa hafanyii popote pale isipokuwa katika maeneo maalumu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, katika utukufu wa msikiti wa Makka na mji wa Makka kwa ujumla, ni ile hadithi iliyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mjalladi wa 4 hadithi nambari 5, na katika Sahihu Ibn Hibban hadithi nambari 1620, na katazame katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 3441, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala salatun fi masjidi hadha afdalu min 1000 salatin fima siwahu illa almasjid alharam, wa salatun fi masjidi alharam afdalu min salatin fi masjidi hadha bi 100,000. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sala moja inayoswaliwa katika msikiti wangu huu wa Madina, na Madina na utukufu wake na maeneo yake na msikiti wake pia tutaielezea biidhni al-Maula jalla fi'ula. Lakini kwanza tuendelee kubaki katika mji mkongwe kabisa, mji wa Makka. Mtume anasema sala moja inayoswaliwa katika misikiti popote pale duniani, sala moja inayoswaliwa katika msikiti wangu wa Madina ni sawa na sala 1000 inayoswaliwa katika misikiti mingine. Akasema isipokuwa Masjidul Haram, msikiti uliopo Makka, huo umeuzidi kwa utukufu msikiti wangu huu wa Madina. Kisha akafafanua akaelezea utukufu na daraja na fadhila ya kuswalia katika msikiti wa Makka. Sala moja inayoswaliwa katika msikiti wa Makka, basi duniani katika misikiti yote ni sawa na sala 100,000.
Yani mwenzako anayeswali sasa hivi Makka, sala yake moja sawa na sala 100,000 kwako hapa veterinari au kwingine. Angalia utukufu wa misikiti mitatu. Sala moja ya msikiti wa Makka ni sala 100,000 misikiti mingine. Sala moja ya msikiti wa Madina ni sala 1000 katika misikiti mingine. Tazama msikiti wa Makka ulivyoupiga bao msikiti wa Madina, kama vijana wanavyosemaga kupiga bao. 100,000 kwa 1000. Hata msikiti wa Mtume umeachwa kweli kweli, na lazima uachwe kwa sababu ule ndio msikiti wa kwanza kwa utukufu na kwa kila kitu. Kwa hivyo msikiti wa Makka sala moja yake tu ni sawa na sala 100,000, na msikiti wa Madina sala moja ni sawa na sala 1000 katika misikiti mingine. Na msikiti uliopo Palestine, Masjidul Aqsa, Baitul Maqdis, sala moja inayosaliwa ndani ya msikiti ule ni sawa na sala 500 katika misikiti mingine. Ukibaki hapo, kinachobaki tu basi misikiti ya kawaida ndio unasikia daraja ngapi jamaa. Kama si hivyo huwezi kufikia ule msikiti wa Makka wala Madina kwa lolote lile. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuendelee kuishi na mji wa Makka, hebu tuendelee kuchungulia utukufu wake na fadhila yake na ubora wake. Angalia miongoni mwa utukufu wa mji wa Makka, Allah mwenyewe amepata kuapa na kuiapia mji wa Makka pale aliposema watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladil amin. Ameapa kwa tini, akaapa kwa zaituni, akaapa kwa Turi Sina au Saina, mlima wa Sina. Kisha akasema, na ninaapa kwa utukufu wa mji huu wa amani, mji wa Makka. Na Allah akiapa kwa kitu, elewa ya kwamba kile kitu ni kitukufu sana. Lianna alazima daiman la yuqsimu illa biadhimin, kwa sababu mtukufu Allah haapi isipokuwa juu ya kilichokuwa kitukufu pia. Ndugu yangu Muislamu, angalia katika Suratul Baqara 124 hadi 125, Allah anasema nini katika kuelezea watu namna wanavyohitaji msikiti wa Makka, pale aliposema wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين، أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Nakumbukeni tulipojalia msikiti wa Makka kuwa ni pahala pa kuendewa na watu na pahala pa salama kwao. Nafanyeni, jitahidini musali, mujalie pahala pa kusali katika makamu ya Ibrahim. Waulize waliokwenda hija na umra, miongoni mwa sunna ambazo wanaelekezwa kuzitenda baada ya kuingia katika msikiti wa Makka. Ndugu yangu, misikiti yote duniani ukiingia unaambiwa tahiyatul masjid ni wajiba, ni lazima uswali.
Fi asahi qawl alulama, ni katika kauli iliyo sahihi zaidi za wanawachuoni, pamoja na ikhtilafu iliyopo, tahiyatul masjid ni lazima au si lazima? Ama wale waliosema ni lazima, kauli yao ina nguvu sana. Miongoni mwa kauli yao tu, sahaba aliyoingia msikitini siku ya Ijumaa haraka haraka akakaa kitako, Mtume akakatisha khutba, akamwambia ushasali tahiyatul masjid? Akasema hapana. Akamwambia simama na usali na uifanye kuwa nyepesi ya haraka ili uwahi kusikilize khutba. Yani hata khutba kaambiwa asisikilize mpaka aswali tahiyatul masjid. Hii ina maana ni sunna muakkada ambayo ni wajiba. Sasa msikiti wa Makka ukiingia, tahiyatul masjid ya kwako ni ya aina gani? Kama umeenda unajua, kama hukuenda utajua leo kupitia katika mimbari ya vetenari. Wa mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari kwa idhni ya Allah ni mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Kipi kilichotokea na ipi tahiyatul masjid ya msikiti wa Makka? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim wa bil ijabati jadir. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwenu na kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu mzima katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah kwa utukufu wake. Sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, na apandishe daraja zetu daraja baada ya daraja, na atukinge na atulinde na kutuhifadhi na kila shari na kila baya. Tahiyatul masjid ya msikiti wa Makka, ukishaingia tu kwa mguu wako wa kulia na ukasoma dua iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, au kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haraka kabisa unatakiwa kufuata ile alama iliyowekwa na kuutufu msikiti wa Makka mara 7. Ndio tahiyatul masjid wa msikiti huo. Na hakuna pahala duniani panaporuhusiwa kufanya tawafu kuzunguka isipokuwa msikiti wa Makka tu, nyumba kale, nyumba kongwe, Al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata msikiti wa Mtume Muhammad huruhusiwi kufanya tawafu ndani yake. Acha sasa msikiti wa Mtume na msikiti wa Baitul Maqdis, itakuwaje wale wanaotufu kwenye makaburi? Itakuwaje wale wanaosugua mapaji ya uso nyuso zao katika makaburi kuwaomba maiti ambao wenyewe haijulikani hali yao ikoje kule waliko? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atutoe katika ummatu Muhammad katika giza la shirki na aturudishe katika nuru ya tauhidi na aqida iliyo sahihi na iliyosalimika. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema amejalia msikiti wa Makka kuwa ni pahala pa kuendewa, kimbilio la watu, na ni pahala pa salama kwa watu. Na salini pale aliposali Nabiyullahi, aliposimama Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Na serikali ya Saudi Arabia, Mwenyezi Mungu ailipe kila la kheri, na penye mapungufu awaondolee mapungufu na penye mazuri awazidishie. Ama hakika wameipa heshima yake na hadhi yake miji miwili mitukufu, na shahidi wa hayo ni kila aliyejaliwa kwenda Makka na Madina anajua ukweli huo, na atakayekataa ukweli huo hakika atakuwa ni yule mwenye matongotongo na mwenye maradhi ya macho. Na anasema mwenye kusema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Macho wakati mwingine hukataa kabisa mwangaza wa jua. Hii haina maana ya kuwa jua halipo au halijachomoza. Jua lipo na mwangaza wake, wenye macho salama wanaona. Tatizo lipo kwenye macho ya yule ana ugonjwa wa macho, mwanga unamsumbua na hauoni vizuri wa jua. Na vile vile wakati mwingine maji matamu, huenda mdomo ukakataa ladha maji matamu. Dosari na kasoro haipo kwenye maji. Tatizo mdomo una malaria, nenda kaitibu. Kuna uchungu ndani yake, ukishapona utahisi ladha ya maji. Kisha Allah akasema tuswali pale makamu Ibrahim kwa nyuma yake rakaa mbili, kama wanavyosema wanavyofanya wageni wa Allah kila wanapokwenda huko. Ndugu yangu Muislam, kisha Allah akasema waahidna ila Ibrahima wa Ismaila, na tuliwahusia Ibrahim na Ismaili ya kuwa antahira. Hii ni alif ya muthanna, wal muthanna yurfa'u bil alif wa yunsab wa yujarru bil ya, kama wanavyosema wataalamu wa nahwu. Na tukawahusia Ibrahim na Ismaili ya kuwa antahira, kwa pamoja nyinyi wawili taharisheni, takaseni nyumba yangu, ondoeni takataka za kishirikina mule ndani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopata pawa na nguvu ya kuweza kurudisha msikiti wa Makka katika mikono yake, aliweza kutoa ndani yake masanamu 360 na kuyabomoa na kusafisha nyumba ya Allah kutokana na najis ya kishirikina na masanamu yao, huku anasema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Sema hakika haki imekuja na batil imejitenga, na kawaida ya batil haki ikishakuja itakuwa ni yenye kujitenga. Kisha wakaambiwa takaseni, taharisheni nyumba yangu kwa ajili ya wafanyao tawafu, kwa ajili ya wale wanaokaa itikafu mbalimbali, kwa ajili ya wale wanaosujudu na kurukuu. Kisha Ibrahim akaomba dua. Miongoni mwa hadhi ya Makka ni dua za Nabii Ibrahim, aliombea kweli kweli mji wa Makka. Na hapo baadaye biidhni al-Maula jalla fi ula mtaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye alivyorudisha akaiombea mji wa Madina, mji wake, kama Nabii Ibrahim alivyoiombea mji wa Makkah. Akasema Ibrahim, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah, na kuomba ujalie mji huu kuwa ni mji wa amani na salama. Warzuq ahlahu min athamarati, na kuomba watu wake wasipate matatizo, waruzuku kutokana na kila aina ya matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akaweka sharti akasema, matunda hayo na neema hizo na baraka hizo waruzuku wale watakaomwamini Allah na siku ya mwisho, kwa sababu Makka walikuwepo makafiri wakati ule. Angalia leo ni jangwa tupu, ukienda utakutana na kila aina ya matunda ambayo hata hapa katika Afrika yetu pengine hujawahi kula. Jiulize yanatoka wapi? Ni dua ya Nabii Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Ndugu yangu Muislam, kuonyeshi ni pahala ambapo panamulikwa ulinzi umetoka mbingu ya saba, wizara ya ulinzi, wizara ya majeshi, wizara ya uadilifu na wizara ya maangamizi, yote imeelekeza nguvu zake katika msikiti uliopo Makka. Kumbuka Abraha, siku ambayo anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipoamua kufanya yale aliyotaka kuyafanya, akachukua matembo makubwa makubwa akaelekea katika mji wa Makka kwenda kuvunja nyumba ile. Kwa nini? Kwa husda zake. Kwa nini? Kwa chuki zake. Kwa nini? Kwa gere Kwa nini? Kwa wivu zake. Pindi alipoona kwa nini watu wanamiminika sana kule, kuna nini? Mimi ni mfalme, kwa nini kwangu hawaji kwa wingi kama wanavyokwenda kule? Na husda hizo mpaka leo zipo. Kwa nini watu waende sehemu fulani kwa wingi kuliko sehemu nyingine? Utaona sasa chuki na hikdi na hasadi na gere na wivu zikidhihiri wazi kabisa katika vinywa vya wale wenye magonjwa ya moyo. Ni hilo tu, halikuwepo tatizo lingine. Likapelekwa baba yake nabii, babu yake Nabiyullahi Muhammad Abdul Muttalib, akasema inna lilbaiti rabban sayahmiyah au sayahmih, kwamba hii nyumba ni ya mwenyewe atailinda. Akaingia mitini yeye na watoto wake, kwamba leo hatuwezi kupambana na hili jeshi linaloongozwa kwa matembo. Lakini angalia ulinzi uliopo wa kimataifa, ulinzi ambao hakuna mwenye uwezo wa kuweza kupambana nayo. Angalia katika Suratul Mudaththir, Allah anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua idadi na nguvu na pawa na mbinu na mikakati na miujiza na maajabu ya jeshi la Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Allah. Hebu zingatieni juu ya Allah. Allah tuwafikishe siku moja kuja tuje kuelezea nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hana sera anapokwenda kuangamiza sehemu, hana sera kupeleka misilaha mikubwa mikubwa ile ya mwisho kabisa kwa ukubwa. Ukimwona mtu anatumia mpaka nguvu zake za mwisho, ni dalili ya kuishiwa na kufilisika. Lakini Allah siku zote anaonyesha ubingwa. Hakusema Jibril nenda kawapofushe macho, hakusema Jibril teremsha mnyororo, beba tembo baada ya tembo mpaka mbinguni. Lakini wakaitwa ndege tu vidogo vidogo vinavyoimba imba vizuri vizuri. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim dabbabat, madafi', mabunduki, vifaru, nyuklia. Wa arsala alayhim, na akawatumia juu yao tayran, ndege, ababil tarmihim bihijaratin min sijil, wakapewa vile vibomu, mawe ya pepo ya motoni. Kila mmoja akakamata jiwe mkono, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na kingine mdomoni. Wao hawaungui, wakawa wanaacha kama vile tunavyoona watu wakirusha mabomu. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakateketezwa wakawa kama majani yaliyounguzwa. Kwisha habari ya Abraha na wengineo. Na sio hilo tu, katika Suratul Hajj ameahidi ya kuwa waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, yoyote mwenye mawazo ya kutaka kuifanyia ubaya msikiti wa Makka, kabla ya kutenda tu tutamuonyesha adhabu iliyo kali kabisa. Wajaribu maadui wa Uislamu kama wataweza wapeleke kitu kule. Mtashangaa viumbe wa ajabu wakipambana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Suratul Ankabut aya nambari 67, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim, hawaoni jamani ya kuwa sisi tumejalia mji ule na msikiti ule kuwa ni pahala patukufu penye amani na salama, ambapo pembezoni mwake waliopo kila siku wananyakuliwa na kuonewa. Lakini mtu akishaingia mule ndani, ndipo Mtume akasema man dakhala baita alharami fahuwa amin wa man dakhala baita abi Sufyana fahuwa amin, yoyote atakayekimbilia msikiti wa Makka hata akiwa adui apate amani, asiguswe kwa namna moja au nyingine.
Ndugu zangu Waislamu, na utukufu na fadhila wa mji wa Makka na msikiti wake, kwamba ni mji unaopendwa nambari moja na Allah na mtume wa Allah, kama ilivyokuja katika Sahihu Tirmidhi kwa nambari 3925 na katika kitabu cha Al-Kabir ya An-Nasai kwa nambari 2452 na Ibn Majah kwa nambari 3108 na Al-Imamu Ahmad katika Musnad mjaladi wa 4 kwa nambari 305 na Al-Hakim katika Mustadrak mjaladi wa 3 kwa nambari 431. Hadithi Abdullah ibn Adi anasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala rahilatihi waqifan bilhazura يقول والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. Mtume anasema nimemwona Mtume siku moja akipanda juu ya mnyama wake akiwa eneo kidogo la eneo fulani katika mji wa Makka, akawa anausemesha msikiti wa Makka, anasema na Makka kwa ujumla, anasema wallahi, ewe mji wa Makka, wewe ni mji ambao unapendwa, kwanza ni mji bora kuliko miji yote ya Allah, ni ardhi bora kuliko ardhi zote za Allah, na ni mji unaopendwa sana, ni ardhi inayopendwa sana na Allah kuliko ardhi zote. Na laiti mimi Mtume Muhammad nisingetolewa kwa nguvu na watu wako, nisingetoka, ningetaka kufia humo ndani katika mji wa Makka. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imekuja tena katika Jami'u Tirmidhi na katika Sahihi ya Ibn Hibban na katika Al-Hakim ya Mustadrak ya Al-Hakim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuisemesha msikiti wa Makka, ma atyabaki min baldatin, yani ni uzuri uliopo, uzuri ulioje uliokuwa nayo wewe mji wa Makka. Wa ahabba ilayya, na wewe ni mji ambao mimi naupenda kweli kweli kuliko miji yote. Walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairaki, laiti watu wangu wasingenitoa kwa nguvu katika mji huu wa Makka, mji wako wewe, nisingetoka katu, lakini sina nguvu, nimetolewa kwa nguvu zote. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa utukufu wa msikiti wa Makka na mji wa Makka kwa ujumla, anna Allah haramaha yawma khalaqa as-samawati wal ard, Allah ameupa utukufu huo tokea anaumba mbingu na ardhi. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 2434 na katika Sahihu Muslim kwa nambari 1355. Katazame katika Sahihu ya Abi Daud kwa nambari 2017, katazame katika Sahihu Jami'i Tirmidhi kwa nambari 1406 na katika Al-Kabir ya An-Nasai kwa nambari 5846. Mtume anasema anna Allah harrama Makkata yawma khalaqa as-samawati wal arda wa hiya haramun bihurmati llahi ila yawm al-qiyama. Allah ameupa utukufu wa msikiti wa Makka na Makka kwa ujumla tokea ameumba mbingu na ardhi, na bado ni tukufu na itaendelea kukuwa sehemu tukufu kabisa. Kisha akasema la yahillu li ahadin qabli wala li ba'di wa lam tahilla li qattu illa saa min ad-dahri. Kama alivyotangulia kusema, Mtume ndio aliwahi kupambana na makafiri walipomvamia katika mji wa Makka, akasema hataruhusiwa mtu kufanya mapambano isipokuwa mimi, kwa yale mapambano aliyofanyaga na makafiri, kwa sababu wao walinivamia katika mji wangu na katika eneo langu tukufu. Na baada ya hapo ni haramu kabisa Muislamu kupambana au kufanya chochote katika msikiti huo. Kisha Mtume anasema haramu kumteka mnyama wake, haramu kuvunja hata miba yake, haramu kukata hata miti yake, haramu hata kumkamata paka wake. Utukufu wa msikiti huo. Ndugu zangu Waislamu, nimalize kwa kusema ya kwamba kumbuka, miongoni mwa fadhila ya mji huo, Waislamu duniani zaidi ya mabilioni na matilioni, sala zao hazikubaliki mpaka waelekee katika eneo la mji wa Makkah.
Annaha qibla li jamii almuslimin, ni kibla cha Waislamu wote duniani. Falaysa ala wajhi al-ardi qibla ghairaha, hakuna katika ulimwengu huu kibla kingine zaidi ya kibla hicho. Ndugu zangu Waislamu, nimalize kwa kusema miongoni mwa utukufu wa msikiti wa Makkah kwamba mtu anapojisaidia, annahu yuhramu istiqbaluha wastidbaruha inda qada'i alhaja, anapojisaidia haja ya aina yoyote ni haramu akaupa mgongo mji wa Makkah au akaupa sura msikiti wa Makkah. Ukiona kibla ni huku kuliani kwangu, basi unaupa ubavu, ndo choo chako sinki elekee huku, sinki likielekea huku, ama upe mgongo au upe uso. Hakika hiyo ni kitu ambacho kimekatazwa. Hakuna pahala ambapo pamepewa heshima hiyo isipokuwa msikiti wa Makkah na mji wa Makkah kwa ujumla. Miongoni mwa utukufu wake ndugu zangu, haruhusiwi mtu kuingia katika mji ule isipokuwa watu wachache tu, isipokuwa lazima umevaa mavazi maalum ya ihramu, yale mavazi meupe. Muda umekwenda sana, lakini insha Allahu Taala katika Ijumaa ijayo tutaendelea kuishi na mji huu wa Makkah na kumalizia na mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Natoa pongezi na hongera kila aliyejaliwa kutembelea au kujaliwa kufanya ibada katika miji hiyo miwili ya Makkah na Madina. Na natoa wito kila mwenye uwezo aendelee kuzuru na kwenda kutakasa madhambi yake na maovu yake. Na namuomba Allah kila ambaye hakujaliwa katika ummatu Muhammad, mimi pamoja na wewe, asitufishe mpaka atujalie kufika katika miji miwili mitukufu mitakatifu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma man arada bina wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام. اللهم لا تمتنا ولا تأخذنا إلا قبل أن نزور بيتك الحرام مكة والمدينة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.